Naitwa Sperato Simbeikia, babake mdogo Ruge Mutahaba. Tuko tunaendelea na maandalizi ya kupokea mwili wa kijana wetu. Mambo yetu tunaweka sawasawa, tunatengeneza sasa hivi. Unaona tunatengeneza kaburi hapo linajengwa. Tumeandaa mambo yote ya kidini tayari tumeshaweka sawa. Kwa hiyo tuko tayari tu, mipango yote inaenda vizuri. Tunategemea tunatarajia kupokea mwili siku ya Jumapili kutokea airport Bukoba mpaka hapa kijijini Kabare. Ushiriki wa watu unaenda vizuri kwa kweli, sijaona hata majirani wanajitenga tu. Majirani wote, ndugu na jamaa, tuko bega kwa bega kufanya maandalizi ya kupokea mwili. Hatuna wasiwasi na mapokezi ya mwili, mambo yote yataenda vizuri. Wakazi wote wa Bukoba, Bukoba mjini na sehemu nyingine kutoka mbali, Karagwe, Ngara, Biharamulo, Muleba, wote naomba tushirikiane katika kupokea mwili siku ya Jumapili na kufikisha hapa nyumbani kijijini Kabare Kiziru. So mambo yote ya kidini tumeshajiandaa, baba paroka na taarifa, ibada itafanyika hapa, mipango yote itakuwa mizuri kwa kweli. Tushirikiane tuweze kupumzisha mwili wa marehemu Ruge mahala pema peponi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kalafairia Madiloba, mwalimu mkuu shule ya msingi Kabare. Nimeambatana na walimu wenzangu. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Profesa Gelase Mutahaba ambaye kwanza ni mwanafunzi aliyesoma shule ya msingi Kabare miaka ya zamani, lakini baada ya hapo familia hii imeendelea kuwa mfadhili mkubwa wa shule yetu, kutusaidia vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Lakini kwa upendo wa pekee familia hii iliweza kutafuta wafadhili ambao wamekuwa wanatoa lishe kwa wanafunzi wote wa shule yetu kupata uji wenye sukari, maziwa, wakilenga kwamba mtoto anayekuwa ameshiba anafundishika vizuri. Hatuna namna tunavyoweza kuielezea familia hii, lakini tumeguswa sana na msiba huu na tunaomba Mwenyezi Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu cha simanzi. Tumempoteza kijana wetu mzalendo, basi tumuombee pumziko la amani kwa Mwenyezi Mungu.